Naam, Sheikh Abasi, nyie kama Zamzam, moja taasisi kongwe hapa Tanzania au nchini, mmejiandaa vipi mwaka huu kunako kusafirisha mahujaji, lakini pia kukabiliana na mabadiliko makubwa ambayo yanafanywa na haraka na mamlaka za nchini Saudi Arabia, Wizara ya Haji hususan. Haya, nyie kama nyie mmejipanga vipi kukabiliana nayo, na je, mawazo yenu yanasadifu kasi inayohitajika?
Naam. Sisi Zamzam alhamdulillah, tulipomaliza hija tu iliyopita hatukulala, tumeanza maandalizi ya hija ijayo ambayo iko mkononi mwetu, kama wenyewe wa Saudi wanavyosema wao, wakati watu bado wako Mina hawajaondoka, waziri wa haji huko anafanya hafla ya kumaliza hija iliyopita na kufungua hija inayofuata. Yani kwa maana nyingine mwezi 12 tu wao wanafungua hija inayofuata. Kwa hiyo na sisi Zamzam safari tumeshaanza harakati zetu na tunashukuru tunakwenda vizuri mpaka sasa alhamdulillah, na tunatumia fursa ya huu, kama unavyojua mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi wa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shughuli nyingi zinafanyika kila mahali, kila kona, mfungo sita.
Mfungo sita maana
Kwa hiyo kila tunapopata fursa katika shughuli kwamba tunaye mwakilishi wetu wa Zamzam anaitangaza Zamzam pale na anawaambia watu kwamba sasa jamaa, mabadiliko makubwa yametokea. Kwa hiyo kama umetia nia ya kwenda hija usipoteze wakati, nenda kalipe, nenda kajiandikishe, kalipe, tawakal, usubiri wakati wa hija tu.
Anaitangaza kwa kushika vipaza sauti au anagawa
Ima tunatumia vipeperushi au tunaweza kupewa kama shughuli nyingine tunaimudu, tunapewa hata dakika 2 pale katika shughuli tunajitangaza.
Ndio. Sheikh basi katika hilo hilo la kujitangaza nimebaini kuwa Tanzania mashallah ni moja ya maeneo ambayo huwa tunatumia mwezi huu ipasavyo, yani kisawasawa, hasa kwa kumnadi Bwana Mtume salama, kusherehekea, kumbukiza mazazi yake na hali kadhalika, na tunapata mashehe wakubwa wakubwa ambao mara nyingine huwa hatuwapati, lakini fursa hii Sheikh basi haitumiki vile ipasavyo kuitangaza hija. Unadhani tatizo ni nini? Kwa mfano, nimehudhuria shughuli ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi, hija haikutangazwa. Nikabahatika kuhudhuria taasisi no, msikiti wa Mtoro walikuwa na walidi yao tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu, ambapo imamu mkuu wa masjidi Mtoro ni Sheikh Abbas ambaye naye pia na taasisi yake ya Al-Safa. Hija haikutangazwa. Nikabahatika pia kuhudhuria maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Sheikh Al-Alama hafidhahullah Sheikh Walid.
Ndio.
Naam, na palihudhuriwa pia na masheikh mbalimbali lakini hija haikutangazwa.
Ndio.
Unadhani nini changamoto Sheikh Abbas?
Changamoto nafikiri baadhi ya kama hizo shughuli nyingi ulizozitaja, ona watu wanakuwa kidogo wamepata kama ghafla wameghafilika, lakini wale waandaaji wa zile shughuli wanakuwa wengi hawawashirikishi watu wa taasisi hizi, yaani katika kutoa mialiko hawaweki katika programu zao. Ndio hilo kosa kubwa wanalolifanya. Ona bwana, lakini maulidi ya kitaifa imetumika nafasi vizuri. Katibu Nuhu alipotangaza, aliposoma risala ya baraza alizungumzia hija.
Okay.
Mufti mwenyewe alipoingia alizungumzia hija.
Mashallah.
Waziri mkuu alipokuja kufunga kabisa na kutoa salamu za kipenzi chetu Mheshimiwa Rais, mama yetu,
Naam.
Akalitia vile vile swala hija. Kwa hiyo pale limesikika kwa upana na urefu. Na kama nilivyokuambia kwamba baadhi ya shughuli ambazo sisi Zamzam tunaitwa, sisi tunatumia hiyo fursa.
Mashallah.
Tunaitumia hiyo fursa na tunatangaza.
Mashallah.
Na mwitikio tunauona. Kwa hiyo itakwenda kidogo kidogo, mwisho watu watazitumia hizi fursa.
Bismillah, mashallah.
Hivi kuna maulidi Lushoto kwa mmoja wa viongozi ambao wa Ahbabu Rasul chini ya Sheikh Yusuf Kidago.
Mashallah.
Atakuwa na maulidi yake karibuni.
Mashallah.
Ashraf huko tutaitangaza Zamzam.
Mashallah.
Kuna hadhara inakuja ya Idaru ambayo itakuwa mwezi wa 11 ya Sheikh Yusuf mwenyewe, Sheikh Kidago.
Mashallah. Ambayo itafanyika wapi hiyo?
Hiyo inafanyika Idaru kwa Sheikh Kidago.
Hiyo inakuwa Rajab, na mwaka huu itakuwa tarehe 8 mwezi wa 11. Hadhara kubwa sana, watu sio chini ya 5,000 wanahudhuria pale.
Ala, mji gani?
Idaru.
Idaru.
Ukitoka hapo unaingia Same tu, unaenda Upareni huko unaondoka.
Mashaallah. Sheikh Abasi, asante sana kwa kweli. Allah akubariki kwa maelezo haya ambayo yenye kujitosheleza, yenye kuleta dira na sura kwa taasisi ya Zamzam kunako ushiriki wake wa kupeleka mahujaji kwa mwaka wa 2026 sawa na mwaka 1446 kwa Hijri.
Labda kwa kumalizia tu niwape mwito tu sasa mahujaji kwamba tunaendelea kupokea watu.
Ndio.
Na tunaomba ile kasi walioanza nayo ya kujiandikisha watu waendelee kwa kasi hiyo. Na muda hatunao tena. Hatunao tena, tunakimbizana na muda. Huko mwanzo wale wa mwanzo tuliwapa ofa, muda wa ofa ushakwisha. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda ile dola 6,500, lakini tuna ofa ambayo ilibakia siku chache, yani hii mpaka tarehe 15 au tarehe 20 ya mwezi huu Septemba. Kwa wanaokuja sasa hivi analipa dola 6,000 tu. Umeona bwana? Allahu akbar, Allahu akbar.
Barakallahu fikum. Nakushukuru sana Sheikh Abasi. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarudi tena kumalizana na Sheikh Abasi, na hapo tutatajia tutaomba Sheikh Abasi utujuze kwa nini watu wasafiri na taasisi kongwe ya Zamzam na sio nyingine. Nini maanake vipaumbele vyenu, na unadhani kwa sababu gani? Tutarudi na tutatujuza kunako maswali hayo. Asalamu alaikum.